Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari ya moto, habari ambayo imeweza kutrend siku ya leo huko kwenye mitandao ya kijamii bana, mwanamama Zari the Boss Lady ameamua kufunguka mazito. Nini chanzo cha yeye pamoja na mpenzi wake Shakib kutengana au kuachana? Tunakumbuka ule ujumbe ambao Zari the Boss Lady aliweza kushare na sisi kupitia katika peji yake ya Instagram, akiweka wazi kwamba yeye pamoja na mwanaume wake Shakib wameamua kuachana, kila mtu aendelee na mambo yake, na akiwa anadai kwamba kuna matatizo yametokea baina yake pamoja na mpenzi wake Shakib, yameshindikana kusuluhishwa, na ndio maana kila mmoja akaona ya nini niendelee na haya mahusiano, na wote wawili kwa pamoja walikubaliana, yeye pamoja na Shakib, kwamba tuachane, tutengane, kwa sababu haya mahusiano hatuoni yanapotupeleka. Sasa watu wengi sana walikuwa wanatamani kufahamu ni kwa nini Zari pamoja na Shakib wameachana, kuna kitu gani nyuma ya pazia ambacho tulikuwa hatukifahamu. Siku ya leo Zari the Boss Lady alikuwa na interview na waandishi wa habari huko South Africa katika moja ya studio, na alizungumza vitu vingi sana, lakini pia akiwa anaelezea kuhusiana na yeye pamoja na Shakib ni kwa nini wameachana. Ukiangalia penzi lao limedumu kwa takriban miaka 5. Kuishi na mtu miaka 5 inamaanisha unajua mazuri yake, unajua mabaya yake, unajua hapendi nini, anapenda nini, vitu vyote hivyo unavijua kwa sababu umeshaishi naye ndani. Ile ni kama ndoa, licha ya kwamba hawakuwahi kufunga ndoa kabisa, lakini tayari ile ni ndoa kiserikali. Ukikaa na mtu miezi 6 tu tayari inasadikika au inasemekana hiyo ni ndoa. Sasa Zari the Boss Lady ameamua kuanika sababu ambayo imepelekea na Shakib kuachana. Zari anakuambia kuna kipindi ambacho Shakib alikuwa anazungumza sana na Diamond Platnumz, na huwa akimuuliza Shakib kwamba kwa nini unazungumza na Diamond, anamwambia kwamba tunazungumza tu mambo ya kiume. Sasa Zari the Boss Lady anakuambia kuna namna fulani hivi Diamond Platnumz ni kama alimjaza maneno Shakib, aliweza kumpatia maneno Shakib ili mradi tu Shakib aanze kukwazana na Zari. Na tunafahamu wazi Zari huwa anazungumza siku zote, Diamond Platnumz atatembea na wanawake tofauti tofauti, lakini bado Mama T atabaki kuwa Mama T, Mama Nillan ataendelea kubaki kama Mama Nillan, kwa sababu tu Zari anakuambia mimi ni special kwa Diamond Platnumz, haijalishi Diamond atakuwa na wanawake wangapi. Na ndicho kitu ambacho hapa Zari amekizungumza kwamba Diamond Platnumz alikuwa bado ana kinyongo na ana wivu Zari kuwa na Shakib. Sasa kuna namna fulani hivi Shakib akaingia mkenge wa Diamond Platnumz. Zari anakuambia Diamond aliweza kumpatia maneno Shakib na kumwambia kwamba unakaa na mwanamke miaka yote hiyo, miaka yote hakuzalii, kwa nini usimwambie huyo mwanamke akuzalie ili mradi tu na wewe uweze kuitwa baba, mambo kama hayo. Kama kweli Zari anakupenda atakuzalia, mambo kama hayo. Tunafahamu Diamond anapenda watoto. Kwa hiyo alimshauri Shakib kama mwanaume mwenzake kwamba kama kweli Zari anakupenda atakuzalia watoto. Sasa Shakib baada ya kulipeleka lile jambo kwa Zari kwamba naomba unizalie, mambo gani vipi, Zari akaona huyu mtu mbona hivi, baadaye akamuuliza imekuwaje kwaje, mbona sasa hivi unaanza kuniforce nikuzalie na huku nilikwambia mimi mipango yangu iko hivi iko hivi iko hivi. Tunafahamu Zari ana watoto watano na sidhani kama Zari ana mpango wowote wa kuongeza mtoto kwa sababu tayari yeye ana watoto. Ana watoto wanne wa kiume, mmoja wa kike ambaye ni Tiffah. Sasa Zari anakuambia baada ya kumuona Shakib anang'ang'ania sana swala la mtoto, akaona hapana, huyu kuna mtu ambaye amemshinikiza. Na baadaye kweli Shakib alimwambia Diamond alinishauri hivi na hivi na hivi, lakini Shakib akasema anaona kabisa ule ushauri ambao Diamond aliweza kumpatia ni ushauri mzuri, naomba unizalie kama kweli unanipenda. Lakini Zari kwa sasa hivi hayupo tayari tena kuongeza mtoto kwa sababu anajua yeye tayari umri umesogea, lakini pia tayari ana watoto, na ukiangalia Shakib bado ni kijana mdogo, anataka watoto. Basi wakashindwa kusuluhisha hilo jambo. Shakib anataka mtoto, lakini Zari hayupo tayari kuongeza mtoto. Wewe kama mshabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe.